Alaikum salam.
Vizuri.
Safi kabisa.
Maana ulikuwa una ngoma kinaenda.
Kama kawa.
Bana, bonanza limeendaje mpaka wakati huu?
Namshukuru Mungu, bonanza limekwenda vizuri. Tunawashukuru mabenki yote ambayo yamejitokeza kuja kushiriki nasi. Lengo letu lilikuwa ni kuyakutanisha mabenki pamoja na kufungua fursa nyingine za kibiashara baina ya mabenki na Simba Sports Club, jambo ambalo tumefanikiwa. Tumepata benki saba. Benki saba hizi zote manake tumefungua mianya ya kibiashara baina ya sisi na wao. Manake ni kwamba Simba tunakwenda kufaidika pakubwa huko mbele kupitia benki hizi.
Sawa, kuelekea kwenye mchezo huu wasemaji, mmekuwa na wageni rasmi lakini pia wageni waalikwa ambao mmewataka waje katika mchezo huo. Kikubwa ambacho kimetokea leo hii ni Bulldozer Mwamposa kusoma mwaliko wa Simba kwenye kanisa lake pale Kawe na pia akishukuru kualikwa na klabu ya Simba.
Tunavuka.
Umeenda nusu finali? Equity Bank.
Equity nimeanza.
Umeenda nusu finali?
Hiyo inaleta tafsiri halisi ya tarehe Jumatano.
Tunakwenda.
Amesema mkienda nusu finali anaolewa.
Sio nimesema ndio naenda kuolewa.
Unaenda kuolewa.
Au unasemaje?
Ukifuzu nusu finali.
Ukifuzu.
Unaolewa.
Yes.
Harusi tunayo semaje?
Naweza nikakuoa mimi mwenyewe.
Wewe haiwezekani. Wewe utakuwa na shida.
Kwa nini?
Shida gani?
Huyu atakuwa kwanza hayupo.
Wewe umesema yoyote atakayekatiza na kanzu hapo baada ya kuingia nusu finali.
Fresh. Haina shida.
Haina shida.
Ingia kwenye kinyang'anyiro.
Tuandae she.
Shemkusi yupo?
Walidi.
Shelhade.
Walid.
Tunalimaliza pale pale.
Pale pale uwanjani.
Basi. Jambo jepesi.
Limeisha hilo.
Jambo jepesi mno.
Univizie.
Unaweza ukaibiwa?
Sikimbie.
Sikimbii.
Tukiingia tu nusu finali.
Sikimbii.
Nitamdaka.
JPB pale.
Sheikh Walid anamaliza pale.
Wewe njoo na ubani, Sheikh utamkuta uwanjani.
Basa.
Limeisha.
Uvae kabisa baibui, ujiandae.
Hakuna la baibui, nguo nitakao kuja nayo ndo nitakao olewa nayo.
Semaji kanzu itakuwepo.
Muhimu tuingie nusu finali.
Hilo ndo la muhimu. Swala la nguo waliacha. Ndoa ni ndoa tu.
Ndoa ni rohoni.
Moyoni. Watu wakipendana.
Nguo madaha.
Ni mavazi tu.
Ubani unapita.
Nafikiri mpaka ashuke kule juu atakuwa ameshachelewa. Kuna wauni wananimendea vibaya mno.
Watu wamedhamiria. Semaji, Bulldozer Mwamposa amesoma mwaliko akiwa kanisani na ameupokea. Ni faraja kiasi gani kuona watu ambao mnawaalika wanaitamani mechi, wanatamani kuja kumsapoti mnyama, na idea ya hili ambalo mmelifanya ilianzaje?
Bulldozer ni mnyama mwenzetu kama walivyo wengine ambao tumewalika, wote ni wanyama wenzetu na wote wameitikia mwaliko na wamefurahi. Unajua kuna wale wanasimba ambao wanaweza wakaja front moja kwa moja, lakini kuna wanasimba wengine kwa status zao lazima uwafuate walipo na uoneshe nia ya kutaka kushirikiana nao. Hii mechi ni muhimu sana kwetu na ndio maana umeona inakuja idea ya kumtafuta kila mwanasimba na kumshirikisha katika hii vita ili mradi tufuzu. Kwa hiyo idea ya kwa nini Mwamposa, kwa nini Shehe Walid, yote ni kwa sababu tunataka kutumia kila silaha tuliyokuwa nayo ili tupeleke hatua ya nusu finali. Na tumewalika na wenyewe wamepokea mwaliko wetu na wamefurahi, ni jambo la faraja kwa upande wetu.
Sawa, kwenye hilo pia tunaona Mheshimiwa Chacha kutoka Tabora naye yupo kwenye mwaliko. Katikati kulikuwa kuna sintofahamu na watani zenu dhidi yake kwenye mchezo dhidi ya Tabora. Watu wameenda mbali wakisema semaji na Simba yake wana jambo lao.
Sisi hatuangalii amefanya nini, nini kimetokea. Sisi tunamwangalia mkuu wa mkoa kama mtu muhimu ambaye anachochea maendeleo ya mpira wa miguu katika mkoa wake husika. Mheshimiwa Paul Chacha amekuwa kinara wa mafanikio ya timu ya Tabora, amekuwa chachu ya mafanikio ya timu ile, na sisi Simba Sports Club jukumu letu ni kushirikiana na wadau wote ambao wanatoa mchango mkubwa kwenye jamii husika ili mradi waje na wenyewe wapate hii burudani. Lakini kama tulivyoeleza, ukiangalia msimamo wa ligi, Tabora United ana uwezekano wa kumaliza nafasi nzuri Kwenda kushiriki michuano ya kimataifa mwakani. Sasa tunamwalika mkuu wa mkoa wa Tabora na viongozi wengine wa Tabora United waje waangalie michuano ya kimataifa na kuwaje, ili wakifanikiwa kuingia katika michuano hiyo yasiwakute kama wengine wameingia mechi ya kwanza wametolewa. Kwa wanakuja mapema, wanajifunza, wanakwenda kuandaa timu yao. Tukifika kwenye muda wa michuano ya kimataifa wanakuwa tayari wameshapata pa kuanzia.
Semaji, ni mchezo mgumu bila shaka, na tumeona namna ambavyo Al Masry wamejipanga. Mchezo ni Jumatano, leo tayari wapo Dar es Salaam. Hii haiwapi hofu pengine na Simba, nini kinaendelea kwenye upande wa kikosi?
Tungepata hofu kama wasingekuja, lakini kama wamekuja manake hatupate hofu, mchezo upo. Na sisi tunawakaribisha wageni wetu wakaribie. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Tunafahamu mchezo utakuwa mgumu, lakini maandalizi ambayo tumeyafanya, maandalizi ambayo tunaendelea nayo, tuna imani kubwa ya kufanya vizuri katika mchezo huo.
Kwa hiyo tayari timu imerudi kikosini kwa ajili ya maandalizi.
Ya, tangu tumerejea timu ikaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi.
Jana bana Ally Kamwe alisema mkimpa mwaliko atakuja, lakini kwa sharti. Uko tayari kumpa swaiba wako pengine mwaliko
Hatuwezi, wako wana Simba wengi ambao wanahitaji nafasi kama hiyo. Kwa hiyo kama kuna mwaliko tutawapa wana Simba wenzetu.
kwenye kujifunza pia namna hii michuano inavyocheza?
Hatutaki. Ongera bwana. Tuko vizuri.
Hamtaki nini sema?
Hatutaki.
Hamwataki kwamba amwakaribishe.
Hatukaribishi mtu.
Hamtaki wasogelee Benjamin Mkapa.
Kitaka alipie tiketi.
Akilipia tiketi anaruhusiwa kuja.
Sasa tiketi humkatazi mtu.
Au mkataza. Lakini namna ambavyo unatazama mwitikio kwenye hamasa kuanzia juzi mpaka leo, unaamini mnakwenda kuujaza uwanja mapema?
Ya, imani ni kubwa ya kujaza uwanja Benjamin Mkapa ama kuleta mashabiki wengi Benjamin Mkapa. Na sisi tunaamini ya kwamba kufanya kwetu vizuri katika mchezo huu ni sisi kuwa wengi uwanjani. Mashabiki wakija wengi uwanjani, tunaona nafasi kubwa ya kufuzu na kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kualika wanasimba tuendelee kununua tiketi. Tuna leo Jumapili, kesho Jumatatu ni siku ya mapumziko kwa sababu ni Karume Day. Nitutumie siku hiyo kuendelea kununua tiketi kwenye matawi yetu, kwenye makundi yetu, tuendelee kununua tiketi, tuendelee kuhimizana kununua tiketi, twende kwa wingi uwanjani, twende tukafuzu, twende tukavuke, twende nusu fainali.
Al Masry watakiwa kufahamu kwamba Mpanzu ni mzima na yuko fit.
Alhamdulillah.
Hicho ndio kinawapa wana Simba nguvu bana.
Yuko timamu Mpanzu, yuko timamu Kibu Dennis, yuko timamu Yusuf Kagoma. Kimsingi wachezaji wetu wote wako timamu kuelekea mchezo huo.
Lakini Benjamin Mkapa kama naiona
Benjamin Mkapa hatoki mtu kwa vitendo.
kwa vitendo vya
Kwa vitendo Benjamin Mkapa hatoki mtu.
wengine wataenda kuhadisia.
Sijui kama atapata hata nguvu ya kuhadithia, kwa sababu pumzi ya moto ambayo tutampelekea ni ya hatari kweli kweli. Yaani hata muda wa kuhadithia atakuhana, atatumia muda huo kulia tu.
Nimesahau. Wewe ulimwalika Mwamposa na Shewaliti.
Ndio.
Sasa mimi naomba niwaalike waganga wote wa bara na visiwani.
Maji amesema anagusa engo zote.
Wa bara na visiwani wote. Gari za mbuzi zitakuwa ngapi sasa hivi?
Na Tanga.
6 7.
6 7. Ile Scania ndo tutachukua Scania kwa ajili ya tunguli na waganga wenyewe.
Kutoka Tanga kutoka.
Wa bara na visiwani sisi ndo tunawali. Yeyote yule ambaye anahisi anaweza akafanya jambo, mnyama akaingia nusu finali.
Unajua ile nyimbo ile, hii wana Simba hii wana Simba
Tunavuka kivyo vyote vile, tunavuka.
Tunavuka mama.
Waganga waje kwa namna yoyote.
Tunavuka. Tunavuka.
Alafu kuna niliona comments moja ya shabiki wa Yanga akisema huyu Mpanzu tunamtamani.
Au mnawazungumzia ni wakina nani? Mbona mnazungumzia vitu vya ajabu?
Ajabu wapi K, kwani Yanga huwajui?
Mnazungumzia wakina nani? Mbona tukosee heshima hawa? Tuko kwenye mashindano ya CAF jamani. Tuulizeni wale tunaocheza nao wale
Al Masry.
Almas
wamekuja Berkane, ndugu zetu hao. Haya mnazungumzia hao wapo, hao wapo. Wewe unawataja wapo.
hapo.
Sasa unawataja nini?
Pengine Constantine ndo timu ya ilo enjoy kucheza mechi na Simba bila mashabiki eh? Semaje? Ndo Waarabu wa mwisho wamecheza nao kule.
Lakini walifungwa.
Lakini walifunga.
Hakuna kuenjoy kwenye kufungwa.
Kufungwa ni kufungwa.
Hao wanakutana na mashabiki.
Sasa hawa hawafungwi. Wananyanyaswa.
Vibaya mno.
Kila tobo la Mwarabu litavuta pumzi ya moto.
Asanteni.
Ubaya ubwela into practice.
Uko wapi? Nusu finali, uko finali?
Niko finali.
Unachukua kombe ile eh? Kila la heri.
Shukrani.
Semaji, tukutane kesho kutwa au tutazungumza hapa katikati.
Hii wana Simba oh, tunavuka.
We acha basi.
Hatari.
Mapema tu.
Mapema wewe.
Ni semaji hilo la Simba akiwa anazungumza hapa kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Masry, lakini akigusia namna ambavyo wapinzani wao tayari wamewasili Dar es Salaam Al Masry kwa ajili ya mchezo huo, lakini maandalizi ya kikosi kwamba wachezaji wao na nyota wao wako salama kwa ajili ya mchezo huo, na ana imani wanakwenda kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Naitwa Zaina Mohamed Jadu, nyuma ya kamera.